Hello.
Hello, Kondo. Yaani kwani haukuji?
Nakuja, nimetoka bafu sahii, ndo najipaka makeup.
Oh, I'm running late na kuhitaji na kungoja hapa.
Lakini si unaishi karibu. Nakuja.
Ndiyo naelewa lakini muda.
Si unajua vile wasichana wanakuanga lazima tujipake makeup, tuvae poa. Si unajua, si unatuelewa tu mchungaji.
Niwe nangoja.
Eh.
Nakungoja, sina kitu ya kufanya.
Si ndio nakwambia.
Usichelewe.
Eh, nipe kitu kama 15 minutes hivi, nitakuwa nimemaliza.
Okay, I'm waiting.
Ah, kiwewe, eh. Sawa.
Wow. Wewe. I'm a lucky man. Lucky man. Okay, nafaa nibadilishe hii suti by the way. Sikai vizuri nayo sana. Lakini hii ndio the lucky charm. Wewe kijana. Leo niko na kamutu pale. Yaani nyumba haijawahi tembelewa na mtu. Very. Wewe uko na bahati leo. Unaangukia. Bibi pap pete pale harusi. Ah, I like this life. Eh? Tu nipigie baadaye. Eh? Hapa fanya hivi. Ati nini? Sasa surely muumini mgani huyu anachukua loan ananiweka kama referee? Surely. That's why nilitoka kwa hiyo meeting. There's no way mtumi kwanza si kesho, no, kesho kutwa ni kanisa and you have to say it hapo mbele ya kanisa and you have to read that name wakati wa nini matangazo. You say huyu mtu ambaye alichukua loan na jina ya mchungaji. Ona kila time nafuatwa fuatwa left, right and center. Ati yo nini mchungaji haujalipa loan. Alo? Nasema ni deni ya almost 600,000 na nimeanza kulipa sahi. Nimeweka 1,000 ndani. Lakini mimi they don't expect mimi niwahubirie na tena niwalipie deni. Hii kitu ni biashara. Ndio, at the end of the day I have to make the profit kama mchungaji. Mimi ndo nilinunua huko hiyo shamba, nikaweka kila kitu huko. We bana, hebu ongea na watu wako bana. Wasiangushe hii biashara. Hii ni biashara na lazima isimame imara. As we are preaching, we have to make profit. We can't make losses. So you talk to your people. In fact, now I'm in a meeting sahi. I'm very, hata nimetoka nje. No, si leo I can't make it. Today I'm very busy by the way. Oh, sawa basi. Don't call me right now. Nipigie after, nipigie kesho. I'm busy, very busy. Aya, sawa. Okay. Na uweke kidogo. Ukisukule pe umeenda mission, chukua chukua hapo sadaka, weka hapa kwa hii simu yangu. Pia mimi na mimi nipate, inifikie hii area. Aya, sawa. Okay.
Naona umefika.
Nimefika, nimefika.
Ama ni ungenipatia hii.
Hapana.
Naona umefika. Si tuingie, tuingie.
Nimefika. Tunaingia wapi?
Eh?
Tunaingia wapi?
Si tunaingia hata upate kikombe ya chai.
Si nimekuja kukuona, tunaweza ongea hapa ama?
Fanya hivi. Wacha kukuwa na roho ngumu.
Si roho ngumu mchungaji.
Wacha kukuwa na roho ngumu.
Tunaingia aje kwako?
Mimi sina ubaya. Mimi kitu nataka ni uingie hata uonje chai, kwa sababu nilikuwa nishaanza kuandaandaa.
Mchungaji.
Tulikuwa tumeongea ile siku nyingine, sasa ni ile siku ya kuactualize. Eh?
Haya.
Tuingie.
Haya, ni sawa.
After you.
Asikai.
Ukai. Karibu, karibu, karibu. Sasa nikae hapa.
We, kuna nyumba mzuri.
Hata hapa ukiangalia vizuri hapa nakalia deposit by the way. Hapa ni deposit kwa niliona ukiateka siko ni kondoo mzuri lakini akona kichwa ngumu fulani. Ndo nikaona ndio manake nikaona kwamba wacha nikalie deposit.
Ako nayo na anapenda pesa.
Ndio tusumbuane na yeye.
Mchungaji nakuonanga.
Unaniona?
Nakuona hiyo Probox mzee ni yako.
Okay, ni yangu lakini ni yangu original niko na V8 na V8 ili break down, iko garage. So nikaona siwezi panda matatu.
Oh. Alafu we nimekuwa nikikuja kanisa yako, napenda venye una preach.
Ndio. Nikisimama pale mbele hivi niseme upako, nifanye tu hivi.
Una tunapona.
No, na watu unaona watu wanaanguka kwe. Lakini sasa mchungaji mgani hajaoa? Najua Mungu aliniongelesha akaniambia kwamba kijana nataka uoe.
Umeoa?
Hapana, sijaoa. Kwani unadhani mbona sijakuita tuchome makaa? Nimekuita tujiintroduce, tupende kujuana, nikujue na wewe unijue. You know, uchungaji naweka kando sasa ni mimi ni kijana sasa, kiumbe kipya.
Okay, ni sawa. He, mi niko tu huku, mi nasoma.
Unasomea wapi? Mlima Mende hapa.
Hapo ndo nasoma.
Najua kuna siku nimepita pale nikakuona.
Saa ngapi?
Nikashindwa we, okay. Aha, wachana na hiyo.
Ewe mchungaji wewe.
Mimi I'm a very humble man.
Wewe nakuona sana.
I'm a very humble.
Hapo ka humble tunajua, lakini wewe.
Ningetaka ningekuwa 5 bedroom. Lakini sasa nimewekelea hapa, ni mahali naweka tu kichwa kidogo nikiendelea na mambo yangu ya kuhubiri.
He, mchungaji, alafu sijakwambia.
Eh? Niambie.
Niko pabaya.
Mbona msichana mrembo kama wewe haufai kuwa pabaya.
Imagine niko na exam next week na sijalipa. Alafu on top of that, nafungiwa nyumba.
How? How?
Mi naona nikihama huku.
Nimekwambia je, caretaker ni kichwa ngumu. Unafungiwa ni ngapi? Unataka ngapi?
Exam ni 8,000, alafu nyumba ni 5,000. So hiyo ni 13,000.
8 na 5, 13,000. 13,000. That is not a big deal for me. Nipe namba. Sasa sinaweza kuwekea alafu wewe wire direct.
Zero. Nne nilipe saa hii nisifungiwe.
Yeah, 07 41 119 391.
41 119 391.
Okay, umesema 30, wacha niweke na 500 ya transaction fee.
Asante. Wewe mtu wa Mungu, kwa hivyo mnakuanga wa kind.
Okay, inafika hapo in 1 minute. Ndio hiyo.
Imeingia. Pastor, asante.
Sasa unaona mambo na shule, sasa wewe nimekuita hapa tupate kuelewana na unaona sasa kitu kama hii inakusumbua, haingekusumbua.
Wewe ni mtu mzuri.
Unaona umefanya vizuri kukuja. Hiyo itakusumbua sasa.
Hiyo ni baraka.
Sasa kitu utafanya nini? Unaweza kaa hapa, feel at home anytime.
Asante.
Anytime unakuja, unanisalimia.
Kai. Ni that late, mi nafai kuwa hata naenda, bwana wangu ameniongojea.
Nani?
Bwana.
Bwana mgani? Sinajua ni Bwana Yesu.
Si nimeolewa?
Umeolewa aje?
Kwani mtu anaolewa aje? Nimeolewa, hata si boyfriend, ni bwana yangu na nitamkalisha, mimi ndo niko na funguo za nyumba.
Sasa bwana yako angekulipia. Lazima ukuje uniambie nilipe.
Sasa ulikuwa umeniita tuongee na sasa nikakwambia shida zangu kama mfuasi wako.
Usinikuwe hivyo pia wewe.
Itabidi nimeenda, hata ndo huyo ananiambia niharakishe. Wacha mimi niende pastor. Asante kwa msaada wako.
Sasa na pesa yangu sasa.
Pesa yako si umenisaidia kama mfuasi wako, si ninaenda. Asante.
Lakini si bwana yako anaweza fanya hiyo kazi.
Lakini mimi ni mfuasi wako.
Usikuwe kama wasichana wengine wa Nairobi.
Disciple.
Kondoo. Wow.
Thank you guys for watching that video. Remember to like, it really helps the channel. And don't forget to subscribe. Thank you guys.